Naitwa Mwalimu Ngonyani. Leo tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2021 wanafunzi form 1 walienda viwandani kutembelea kiwanda cha Cocacola. Tumewapeleka ili wakajifunze vitu mbalimbali viwandani. Kwa hiyo watoto wamefurahi kwa sababu ukifika viwandani soda mnapewa bure, na sisi huwa tunawaandalia vitafunwa kama sambusa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wameenda wamejifunza vitu vingi sana na wamefurahi. Hao watoto jumla wako 68 wa pre form 1 ambao wanategemea kwanza form 1 mwaka 2022. Kwa hiyo tunakaribisha mtu yote mwenye watoto ambaye especially watoto ambao wamemaliza darasa la 7 mwaka huu 2021, tunawakaribisha kujiunga nasi St. Mary's International School Mbeya Campus.
Hawa pre form 1 wengi hawajasoma katika shule hii ya msingi na wameingia hapa. Imekuwaje mwapeleka na wenyewe trip? Tunafahamu kama wanaenda tu wengine au ni utaratibu gani upo?
Tumewapeleka kwenda kutembea viwandani. Kweli hawa wanafunzi wengi wamesoma shule za kawaida, wengine shule za serikali, wengine shule za English medium kama za kwetu. Lakini shule zingine hawana utaratibu wa kutembelea maeneo mbalimbali ya kujifunza na kutalii. Kwa hiyo sisi kwa sababu huwa tuna utaratibu karibu kila weekend tunapeleka darasa moja, darasa moja, darasa moja. Na kwa sababu Alhamisi kesho na Ijumaa itakuwa mtihani wa taifa wa darasa la 4, kwa hiyo kule Cocacola walitupa nafasi leo, na ndio maana tumewapeleka leo siku ya kazi. Kwa hiyo wameenda na walimu wao, kwa kweli wameenjoy.
Academy, my school. We gonna find education for nation. In God we trust as we work for our future. Through our mother, St. Mary's, my school. Quality is our motto, we fight for. Tonight, in all that we do, we study and unity. Through our mother, St. Mary's, my school.
Is Jessica Matthew Nzari. My school name is St. Mary's International School. Here we have, it's Cocacola. We have come for study tour. I would like to thank the guiders and Madam Ngonyani for this nice trip. Thank you. Please make sure you read and understand this template and fulfill the following before conducting any activities in the facility.
Okay.
Site instruction.
Haya. Hapa alikuwa anaelezea tu kama ndio mimi nimetangulia kuwakaribisha, sio? Ya. Niwakaribisha, lakini mkiwepo hapa kumbuka mambo ya usalama, mambo sio afya, mazingira na nini, sio? Na chakula, sio jamani? Ehe.
Tunafahamu magonjwa ya kuambukiza eh? Kama kipindupindu sio magonjwa ya kama utavaa jacket hakikisha umeenda umefunga zipu hairuhusiwi. Inaweza kutokea bahati mbaya unataka kuokota chupa, saa ikishika, so kuna mawili. Saa isipokatika maana yake mkono utakatika. Mkono ukikatika mnakuwa hakuna akiba kwa store. Sawa? Vile vile kuna laini moja hapo inakuwa na grass. Chupa zilizovunjika zinakuwa ziko nyingi chini wakati mwingine. Kwa hiyo mara zote wanaofanya kazi mle ndani lazima wavae viatu ambao ni safety. Usimuone kama hiyo buti iliyovaa. Miaka ya nyuma tulitumia sukari hiyo tunatumia mitaani kunywa chai. Lakini sasa ile unapoitumia ile, uandaji wa soda yako unatumia muda mrefu sana. Alafu na gharama inaongezeka. Lakini hii sasa hivi hapa unaenda unaipima, unaieyusha, baada hapo unaendelea. Lakini tunasema mtaani huwezi ukakwepa. Tunakula mahindi ugali. Eh? Kwani nyanda za juu tunazalishia samadi yale mahindi? Eh? So unasema tu unafikiri mwili unapokuwa hivi hata ile mbolea nayo inapanda na ule mwili. Sio mwili unakuwa na afya. Kwa hiyo swala tunaona unaangalia ni kama makemiko ni makemiko aina gani. Tuko pamoja eh? Lakini sisi soda zetu ni food grade. Hii dunia nzima soda za Cocacola zipo. Kama sehemu chache ambazo mimi sizijui ndio zinaweza zisiwepo. Tuko pamoja eh? Sasa hizo mamlaka za chakula dunia nzima Ni makrezi kiasi gani wakaruhusu watu wao wanywe makemiko ili wawaue watu wao, sio eh? Kama kuna mkono huko unasemaje? Juisi zinatofautiana. Kwa hiyo kuna zingine nakwambia, kuna zingine yani wanakamua embe tu. Sawa sawa? Lakini sisi embe hizo sisi hatu Tanzania bado, ingawa tuna eneo kubwa, hatujazalisha sana embe. Kwa kama sisi juisi yetu sehemu kubwa ule uji tunatoa Kenya. Sawa? Kwa ile juisi ina namna mbili ya kuizalisha. Kwa kuna juisi unapoizalisha, kuna zingine unaita cold fill. Cold fill sana sana lazima uweke additive mle, preservative. Pamoja siweze kuoza haraka. Kwa hiyo utakuwa na hiyo juice na mara nyingi unaweka citric acid kwa ajili ya kuilinda juice isiweze kuoza haraka.
Kwa mnasikiliza mtaani, unajua kunywa Fanta, unajua preservative alichosema ni kibaya kwa afya ya binadamu, kile wanachotunzia isioze. Wanaongea sana ile vibaya nini. This is the right place to ask. Kuna soda ya Coca alivyosema na soda ya chupa hii hapa. It's time to ask.
So tunachokizalisha hapa tunazalisha kulingana na matakwa ya Cocacola. Tumesema ladha ya soda ya Mbeya ilingane na Coca ya Dar es Salaam, ya Mwanza, kama Kampala au huko Afrika ya Kati, testi inaenda inafanana. Inabidi ifanane yani. Sawa? So tunapoanza, kabla tujaanza kuzalisha soda, huwa tunaziandaa mashine.
Tumejifunza mambo mengi sana kama vile anavyoonyesha huyu mtangazaji. Tumezunguka hapa na hapa. Hebu angalieni viwanda vinavyozungusha chupa, soda zinavyotengenezwa. Kwa hiyo tumekuja kiuhalisia, sio nadharia watoto wanasoma tu madarasani hiki na hiki kusikia. Ila tumewaleta waone ana kwa ana, waangalie. Na bahati nzuri tumemkuta mfanyakazi mmoja wa hapa alikuwa anawaelekeza watoto jinsi soda zinavyotengenezwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa kweli ni zoezi linalofurahisha. Tumshukuru Mungu kwa nchi yetu kuwa na kiwanda kizuri kama hiki hapa, na mimi naweza kushauri kuwa viongozi wa nchi waendelee kuboresha zaidi viwanda ili watoto wanapokuwa wajifunze mambo mengi, ili tuwe na wale ambao wanaoelewa na uweledi katika kazi ya viwanda. Maana watoto wengine ni kweli wamejiwekea malengo kufanya kazi sehemu mbalimbali, wanaweza kufanya kazi viwandani, na umojawapo ndo kama kiwanda. Tunapoonyesha watoto huwa wanafurahisha, wanakuwa na akili na uelewa kuwa ndani ya kiwanda nini kinaendelea au ndani ya kiwanda nini kinafanyika. Kwa hiyo kiwanda cha Coca tawi la Mbeya ni kizuri mno, watoto wamejifunza mambo mengi sana. Siwezi kuongea mambo mengi sana. Ni ushukuru pia uongozi wa stmarys Mbeya chini ya Anusiata Ngonyani ambaye ametoa ruksa ya kuja huku kiwanda cha Mbeya Coca. Kwa hiyo Mungu ambariki sana. Mungu ibariki stmarys. Asanteni sana.
Today we have learned many things. One of them is about how the sodas are produced. We have seen sugar, we have seen bottle, we have seen sodas, and we thank Madam Ngonyani for this good trip, and we have drunk sodas, we have enjoyed. Thank you, Madam Ngonyani, for this good trip. May Almighty God bless you. Amen.
Now we are here at the train station Mbeya.
Leo tulikuwa kutembelea kiwanda cha Coca-Cola, nimefurahia.
Nimefurahia na nimeona vingi na nimejifunza.
Leo nimefurahia na nimejifunza. Asante.
Leo tumetoka kiwanda cha Coca na tumejifunza jinsi ambavyo soda zinatengenezwa. Asante.
My name is Oban Joseph Cha, and today we are visiting Coca-Cola. I'm from St. Mary's International School, Pre Form 1. Thank you. My name is Namanja Sobra Chua. I'm from St. Mary's International School. We went to visit Coca-Cola, and I have learned many things that I need to know.
Really, we enjoyed there and we learned many things about sodas and others. Thank you.
My name is Junior Pasco Simfuke. I'm from St. Mary's International School.
And today we had a trip. We went to Coca-Cola. I learned many things which I needed to know. Thank you.
We went to visit Coca-Cola industry, so I am so very enjoyable. Thank you.
My name is Imani Fredi Kandoka. Tumetoka Coca-Cola. Nimejifunza mambo mengi sana kama kuangalia vizibo jinsi vinavyochomekwa kwenye chupa na mambo mengine kama soda zinavyotiwa kwenye chupa na chupa zinazosafishwa tangu hatua ya kwanza mpaka ya mwisho.
Sasa hivi tumetoka katika kiwanda cha Coca-Cola, nimejifunza jinsi ya kutengeneza soda. Thank you.
I'm in Pre Form 1. We went in Coca-Cola industry and I learned many things for how to make a soda, and now I know that making soda is a tough job. Thank you.
Tumetembelea kiwanda cha Coca-Cola, tumejifunza jinsi soda inavyotengenezwa.
Leo tulienda kutembelea katika kiwanda cha Coca-Cola, nimejifunza mengi kwa kweli, asante.
Kwa majina naitwa Michael Benito, nasoma Pre Form 1, nimejifunza mengi, asanteni.
Nimejifunza mambo mengi sana ambayo siwezi kuyahesabu.
Asante sana.
Tumetoka katika kiwanda cha Coca-Cola, nimefurahi sana kukiona, asanteni.
Tumetoka kutembelea kiwanda cha soda, nimejifunza mambo mengi, asanteni.
Kwa majina naitwa Vasco Yohana. Cola tumejifunza mambo mengi sana, asanteni.
We enjoyed the Tumeenjoy kwa kweli.
Nimefurahi kwa kwenda Coca-Cola, tumeenjoy na marafiki zangu na nina furaha, asanteni.
Tumeenjoy sana na tumejifunza mambo mengi.
Kwa majina naitwa Clever Victor. Leo hii tulikuwa tumetoka nje ya shule, tulikwenda kutembelea kiwanja cha Coca na tumeenjoy sana. Wote mnaotuangalia, St. Mary's ni shule bora, karibuni sana.
Wanafunzi wa Pre Form 1, leo tumetoka kutembelea kiwanda cha Coca-Cola kwanza Mbeya. Tumejifunza mambo mengi sana. Asanteni.
Tumeenjoy na tumejifunza mambo mengi, asante.
Naitwa Dennis Tuliza. Tumetoka kutembelea kiwanda cha Coca-Cola Mbeya kwanza. Tumeenjoy. Karibuni sana.
Today we had a trip to Coca-Cola company. We learned different things like how soda is made and the materials used to make. Thank you, Madam Ngonyani, for a nice trip which you gave us, and may God bless you.
Tulienda Tazara tukapiga picha. Tunamshukuru na Madam Ngonyani.
Thank you, Madam Ngonyani, for this trip.
We thank Madam Ngonyani for everything. Thank you.
Nashukuru Madam Ngonyani.
And today we had a trip to Coca-Cola factory, and we saw many things. We saw the way they produce the drinks and the materials used to make the drinks. We thank God for the trip that He has given us and the life that He has given us that we're still here. And we thank Madam Ngonyani for the wonderful trip that we had.
Na ninamshukuru kila mmoja kwa hii safari ambayo tumetoka, na ninamshukuru pia na Mungu kwa kutulinda katika safari yetu. Tumeenda salama na tumerudi salama.
Kwa jina naitwa Naomi. Leo tumeenda Coca-Cola, nimefurahi sana kujua Coca-Cola. Namshukuru Madam Ngonyani. Asante.
Majina naitwa Ezoeda Musa, natokea shule ya St. Mary's. Namshukuru sana Madam Ngonyani, leo tumeenda Coca-Cola, tumejifunza mambo mengi. Tunamshukuru pia na Mungu. Asante sana.
Kwa majina naitwa Joyce. Tumeenda Coca-Cola, ni jambo la kumshukuru Mungu ametufikisha salama na muda huu tunaenda kurudi.
Madam Ngonyani love you. Madam Ngonyani love you. Madam Ngonyani love you. God bless you. Madam Ngonyani love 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 you.
Tunashukuru Mungu tumerudi salama. Tulikuwa na tour ya kwenda Coca-Cola, tumejifunza na watoto wa Pre form 1. Cha msingi tumerudi salama salimini. Sasa hivi ni saa 9 kasoro, tuliondoka asubuhi, tumerudi salama, nashukuru Mungu kwa hilo. Asante.
I am Mr. Musa Manyange, a teacher at St. Mary's Mbeya Secondary School. Today we had a trip to Mbeya, Kwanza Coca-Cola. We had Pre form 1 students. We went there, of course, we enjoyed a trip so much. So we advise the students and even parents to bring their children at St. Mary's, where students can have a time even to have study tour at different organizations where they learn a lot of things. Today, students have learned a lot of things. They have seen how the soda being produced, the process, and up to the end point. And they have enjoyed a lot. Thanks.